بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، شكر مجير سبحانه وتعالى shimo katika khairi na baraka, katika neema nkuru za Mujiri subhanahu wa ta'ala, katika mwezi wa khairi, mwezi wa Ramadhani, siku zinafakato zaidi na zinakishpa waradi kumi za akhiri, takriban masiku haya ni ya akhiri ya siku za kati. Leo masiku haya ni masiku ya 20, itakuwa kesho masiku insha Allah jisa wanazuoni wa hadiro utarajoa kuwa ni masku ya Lailatul Qadri, utarajoa sasa ni masku ya akisi 21, 23, 25, 27, 29. Sasa tena utarajoa kwayo kesho masku ba kwayo ndio insha Allah taala chidadara tena ya ahbabu fillah. Khasara Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu takuharimilwa khairi izi harimila khairi zote mujitu sifanye katika watu waharimilila chidarateni ka nguvu chidarateni inshallah taala. Na katika watu wema ama mitume wa mujitu subhanahu wa ta'ala wasikina kwa tabaruko kuwasoma nini sababuye mujitu subhanahu wa ta'ala fa'tabiru ya ulil absar, somani tallani ibra tallani nawo maisha yao chirangale talle ibra awa ni wantu wapenzelana mujitu ni wanadamu kama si ndio mpaka wengine waonzoshero wawe no dibu kuondoka kwa Amina padani yaye huyu ni mtu kama amitu kwa ina kwa kukodha na malaika, kwa wengine kwa hiyo kukodha na mujitu, kwa hiyo telo wahyi waize wengine kuondoka kwa Amina. Isa tena na sisi darateni inshallah taala. Leo mtume wasita kuondoka katika 25 wadhukuru la Qur'anini wingi manzine chondo sherehe pisire wasero ni habumoi zaidi. Na huyu leo ni Nabiyullah Idris. Nabiyullah Idris ni moi katika mitume wa mujitu subhanahu wa ta'ala, tumiro na dhukurila katika Qur'ani mara mbili. Qur'ani idhukurile mitume mara nyingi kisa zao jisasikhta al-ibra homu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatole ibra waje wa mbele ba waondoshero wa inkirilo wa izo waharishila. Sasa tena tunasi kuwasi ishtahadhari akabiloa Nabiyullah Idris inayeba summiya bi Idris kasababu man darasa alwahyu almaktub, mtu wakandra ondoshero kubarsha wantu wahyi wa mujitu ishikiliza ndiye chibarsho wantu hata ina iyo ya Idris ni ikorie siwo inaye hata ndiyo vilila Idris na kabilowa. Waqad kana nabiyan salihan, waliko ni mtume mema, aliman ni mtume alimu, ni katika mitume awaje mujitu pero ilmu nyingi, hakiman wanayo hikma zaidi wanayo hadire Nabiyullah Idris hadire watumilila qaumuye wantuwe kuondoka kwa vila kamujitu subhanahu wa ta'ala wahdahu nanko kuondoka kwa farama bil a'mali saliha nasibu na kabilowa ye Nabiyullah Idris mudaye tumila ni manzo ya wantu mudawa unzila baada ya Adamu na maanawe Shith na kabilowa Nabiyullah Idris waliko ni katika mitume ya kandra. Kana nasu ummatan wahida, wantu washpendana, wantu wa khairi, wachibrasha mujitu dini kila chintu hadire na Nabiyullah Idris huhadoa kwa ni katika wakandra, ama katika riwaya nyingine huhada kuwaye tumila kabla ya mtume Nuhu, ama baada ya wantu wa qaumu Nuh kwa wahalishila ndiye ondoshela tumila Nabiyullah Idris. Naye nakabilowa Mujitu subhanahu wa ta'ala mdhukurile mara mbili, mara moja katika suratu Maryam dhukurila inaye, na mara moja dhukurila katika suratul Anbiya. Suratul Anbiya ni sura mitume mara nyingi wadhukurila katike, na Mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya mdhukurilo mdhukurile kwaye na zo sifa mara kanda ya dhukurila.
Dhukurila nazo sifa mbili sura sura za Mujitu subhanahu wa ta'ala upendo Mujitu adile wa Ismaila wa Idrisa wa Dhulkifli kullun min as-sabirin, wote awa waamini wa dhukurilo Mujitu kada ni karka wantu wenye sabri, nayo ni muhimu taku karka sifa sura sura za mutu hadiro kuwa nayo kama sabri. Sabri ni chitu cha ajabu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala khupele wantu kamu hangamizo nyumba zao kwa ajili ya sabri, wantu kamu hulanuna wantu kakosa sabri, wantu kamu hata hulatana wake wao kakosa sabri. Ndiyo mwezi wa Ramadhani na kamiloa moyo katika zintu muhimu za sisi la kubarata katika mwezi wa Ramadhani ni sabri. Isa tena kwa hada na Mujitu subhanahu wa ta'ala ni katika zintu zinazo ajiri nyingi, wala hata thawabu haisowi ni kiasi gani illa stawallana Mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala zintu tatu ni yemenewe tawalilo thawabu ze qadir kwa dani kitu fulani. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, bila hisabu. Na tena muda tajiri maana malikul mulk takhambiru takhuba bila hisabu, maana soba ya kinga akhirini kasani maana chahaba chahaba mitakhupa pesa mpaka tafuraha utawadhani maskini unayo ni mambani chonos dolari amo pela shilingi alfa pondirani ambo dolari chimoi takhupo, lakini chikhila presidente chikhambile kila mo nimpele lakini ndo nilamtanani nasula khufurahisha mimenewe tafilati kwa takupa dolari 10 filatili tukadani takunkutira ifungu kakalila kaifa chiwa uje milkilo dunia zimaye na khambira mitakupa bila hisabu bila hisabu. Hadi inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithul qudsi mujitu na kuhada as-sawmu li wa ana ajzi bihi, ndimi yadire maadamu ulatachakuja ulatakuna ulatashawaze kila chintu kaajilia, basi as-sawmu li wa ana ajzi bihi, nami somu ndaka ndimi takondoko kasani sala so yake Mujitu subhanahu wa ta'ala, zaka so zake hizi nasbatile ruwe kwa na sharafu kulu hiyo ibada ya somo hadili wa ana ajzi bihi, ndimitu na iwo jeza ya mutu hondoko kulipowa karka jeza ya khiasi yayo na kabilo hata ni somo ya sunna ingilo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam daya dilo hadire kuwa man sama yawman fi sabilillah, mundu tafungo siku moja kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifan, miaka 70 baidi na mulo Mujitu takupeleka siku moja tu yawe tafungo hiyo nawe ni sunna. Isa tena chondoka weshfunga hizi fardhi ni karkazintu Mujitu darbatililo dile beshiri mnango khasa wao kiingira kistereha khasa ni wakelelo wantu fungo vilo arrayan hingilo ni wantu fungo tu hadiri haingiri isma mtu mwingine kama mnango huyo illa asaimun ni wantu waondoko ufungo ndiwo hingilo katika mnango oyo, nasi Mujitu tunashika tabia inshallah taala. Ya tatu, amali ya tatu ajirize ntakuna iwoni illa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala dire faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, muntu takondoko takafisho takulato basi takistokomezo basi tena jawabu afisha kajili ya Mujitu nafishize sameshele safishize khalbia fa ajruhu ala Allah, menewe tuna iwo jisai takondoko tamnipo. Sasa ni muhimu zaidi hata mwenyewe hapendi Mujitu watu kushikiliana na mibushi na hikdi, huwa ghafir la watana wote masiku ya Alhamisi, masiku ya Shaabani 15 illa mushahinun mushrikun au mushahin. Mtume wa sallam diri illa mtu namshirikisha Mujitu subhanahu wa ta'ala mushriki ama mushahin qalbi yobushi qalbi ondoshele huyu ampendi uje kodhi naye uje mdorele uje sinzike uje Jibrili chia simlati huyu jisi kila chintu au ni katika watu ni baidi na rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wote menewe ka rahma za dalelu mtizigwani watana wote kusame, lakini malaika chimona muntu ondoshere tindike mene na muntu au walate mpaka wanapatane si wasamehe bilkulia. Tena faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Amali hizi tatu ibada hizi sula muntu kudadharata nayo katika ibada ya Nabiyullah Idris, Mujitu msifilile sifa kama hii hadire wa Ismaila wa Idrisa wa Dhulkifli kullun min as-sabirin, ni katika Wenye ksawarata wa adkhalnahum fi rahmatina, chiwatile karka rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala. Nayo niniyo ni akhera rahma mujitu, na apa kwa mujitu wapele utume wapero wapete rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala. Na maadamu nakhtahaja kila moi nakhtahaja rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala, takutakuondoko kingo jannani kaamalie Mtume sallallahu alaihi wasallam adiro hadire kila moi lazima adire kwa inakupata rahma za mujitu jisaye kiingira jannani. Masahaba mamumbile Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta anta ya Rasulullah, hatta ya Rasulullah nakhtahaja rahma ya mujitu kwawe na kuondoka kinga jannani. Mambie hatta ana takami rahma ya mujitu na mfinike ndio takingiro jannani. Amali zitu haskomi mahala kabisa, haskomi mahala moi katika wantu Banu Israila. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire maabudile mujitu miaka takriban 500 lazile mui mzima lasile nika muntu chilani oko takumadamu apiti muntu yendele mahala yepeke kumaabudile mujitu kumaabudile miaka 500. Chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mtireni mtana wa jannani karahmaya hadire aa moja kaamalia miaka 500. So matezo maana hizo mambile barabara pimani ito imoi tui neema za ito imoi andikani la mizani na ziamalize andikani mahala moi hadire zishinzila neema ito imoi tu kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Satena chinakhtahaja rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala, na kawe nakhpata rahma za mujitu takhpata kataa ya mujitu chimaliza nanko iyowe kuwa rahimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kurehma hurehmowa na arrahman mujitu subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, rahmani wantu naye mujitu subhanahu wa ta'ala takuondoka takin rehma. Sasa tena mujitu subhanahu wa ta'ala dire Nabiyullah Idris baada kuwaye wana sifa ya sabri, wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin, shiwatile katika rahma zitu nao awa mitume minas salihin, katika wantu wema. Haku neema uje mujitu resero wantu katika imtihani kwa damtana wa upisile minas salihin, wawe vele katika salihin na sisi takhadirai kuondoka kuwa katika salihin. Mujitu chambire waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Wenawe kisulakuwa pamoja mitume siku ya kiyama daraja nkulunkulu ondoka shikamana na kamba la mujitu na taa ya mujitu na ndila sahali yawe kuwa na mtume na mitume na watu wema ni kuondoka kalbio kufunganisha na watu wema, kuwapenda watu wema. Moi Mtume sallallahu alaihi wasallam nakutomoro khutba oroshere mambile mata saatu ya Rasulullah, ndo kiyama ni lini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam malize akhiri cha kope mtu chizo kiyama ye mambile ana ya Rasulullah madha a'adatta laha darbati lileni kiyama soma ala matezo mambile ya Rasulullah siku darbati amali nyingi wala lakini kupenda mujitu kupenda we. Mtume sallallahu alaihi wasallam idhan almar'u ma'a man ahab, hadi kila mtafufuliwa na waye umpendo. Masahaba dire furahire takuchintu furahishizo baada ya imani kama kasa muntu takuwa pamoja waye umpendo hadi sichumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpenda Sayyidina Abubakari, penda Sayyidina Umari. Mujitu nasi inshallah taala shikumanganya na watu wa khairi na baraka kama awoya. Aya ya pili Nabiyullah Idris yaye dhukurila katika Qur'ani ni katika suratu Maryam, nanko dhukurila kasifa sura Mujir subhanahu wa ta'ala dhukurile mbele kandra kuwaye ni karka mina salihina ije aya kandra baidina anil fasad, ni baidina jawabu mbovu za wantu wakati oyo wachondoko washifanyo. Hadi Nabiyullah Idris katika suratu Maryam Mujir subhanahu wa ta'ala mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam wadhkur fil kitabi Idrisa ndhukure innahu kana siddiqan nabiyya, waliko ni siddiqi chimaliza ni mtume, waliko ni sifa sura kuwaipela kana sadiqan ni mbaramalilla. Leo ni sifa itozela, leo sifa ya khudhalilla mtu jawabu shkhadara mi wallahi nuzile ka shilingi 2000 kabili la 50 tu kabili la 100 tu tara wallahi nanko takuondoka mtume wazara de baraka ila zile katika biashara wallahi sikumona wallahi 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 nanko kumbe mtu na iwo ni wanafiki.
Mpaka kuondoka kubiga boli zintu za watu takurapa nango na mashahidi takuleta kwaye ni haki hii ni jinti hii ndaka mi takenda mahakamani tatukua baraka za wanafiki maskini na kutosha takuara hapa duniani. Moyo ndoshere watu watatu kwa wanafiki rasulullah hapa shipata ibra shpate pate mujitu innahu kana siddiqan kana sadiqan ni mbaramalilla moyo ndoshere ntia wantu si ondoshere nusu yetire kake ni muntu jirani ni maskini mambili yake mtiso mujitu iyi ndaka sizimbara ndaka kama sula ina dawata yawe na sulo rete niko nawe mi chenda shtayarisha mambi barabara kenda kudawata mi chenda shpeleka mahakamani kadhia yake kila chintu chenda chuatukula mashahidi wawili mambile chenda mi na kendro mahakamani na tafutulo mashahidi kila michishinda chihokomelo wami venazo alfuzo dolari venazo alfuzo nazo tala chilawe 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 mara moshkomeze chendra na huyu maskini huyu chondoka shukulika chendra galaka wanafakhi muntu rasulo ku ije adi chendra qadhi chiwakasa hain hadile umi wallahi ndakanti hii asile moyo kamoyo hata takula soa ndaka wa mtu bishoboli na tena sawa na mashahidi huyu hata mashahidi ntanayo. Qadhi chimambila shahidi uko tayari kurapaka ina mujitu kuwawe mujitu na khiwila ndake huyu tunamdhulma. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, uko ahkamul hakimina mumkin kwa sisi nenta kuneta zintu mita kwa hukuma ziko apatu Mtume za sala demi mara takhin hukuma ziko mbele katu wa mita mhukumu kwa dhulmu mhukumu ile chigawa chamulo isa tena mambile niko tayari kurapa rapa hai ndasiremi wallahi billahi tallahi kwa hii ni shahidi mi nda huyu ndake maskini na kuza akhira ika bigharadin min ad-dunya qalil. Mtume wa sallam hapo moi tunapata pesa mape. Huyu wa pili naye chondoka shahada nawe hai uko tayari kurapa kuwaye ni shahidi huyu ndi dimi bajirani na kurapa bami wandake bami kila chintu yai huyu ambila nawe jisayo umenewe umenenti mambie kadhi ndimi na kurombo wa hukumeni si urasile kama ina mujitu kuwao ni mujitu shahidi afanyizo kwao ni haki na kuromba mi hii kadhia nitomele mahakama ina kipeka mahakama nkuru mujitu ahkamul hakimin hadire chilawa dirito chendra mambie ndake ndimi bakhirilo nipele hukumele kadhi tadrafanya baadapo nikumhukumela tu chondoka chimandikila kwanti hii tarikhi ya leo kila chintu nda mtu fulani kama shahidi ya Petra sili lwarakhalo la ijenda enda ndikiloa kuchilawa yana kullo matozi ittaqi da'wat almadhlum Mtume wa sallam pia chilo cha muntu dua ya muntu madhulumu hadire chondoka dirito chirekera msikitini moja wanonyeze nguvuzo wanonyeze pesa wanonyezeni Allahumma arini fihim ajaiba qudratik moja nonyeza nguvuzo nonyeza kudrayo nawe kuwawe humlati mtana ukwaye na kudhulumowa wala zile huo wanakhteko wanafuraho tukila gari au wanakwenda kupata pesa zao kupoa na upoa inafurahoa kila chintu ntende kila ye hadia na kinenda gari afakato gari chigambika watatu wao zigawali zigawali wawelo taikhbita ba wakati taikhbita ba maskini adile alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Allahu Akbar.
Mahkama nkuru ya mujitu isa sifa ya sidqi kudhalilla baramalilla mtie mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire maadamu huondoka kudora lilla huwa ni mbaramalilla hadire hatta yuktaba inda Allahi siddiqa handikuwa kwa ni mbaramalilla huyo kuzimu hadire na mingine takuondoka naye takodha wanafakhimi wanafakhimi wanafahi mpaka takandikuwa kwaye kadhaba kwaye ni mbarama wanafakhi huyo ni hatari. Sasa tena Nabiyullah Idris katika sifa sura za Mujib Subhanahu wa Ta'ala msifililo hadire innahu wadhkur, kumbuka maana dhukura fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya, chimondere mahala ya ilu ama chimondere daraja nkuru ka ibada ya yeshfanyo kana sadiqan fima yaqulu min al-af'ali wal aqwal, stendoze na maneno ye yachoonyesha kwaye ni muntu chibaramo lillah.
Hadire na iyo ipokela ni kuwa na mujitu adi warafa'nahu makanan aliya, chimondere makani ya ilu na kabiloa Nabiyullahi Idris ipokela kana nabiyan rasulan muha ilayhi, waliko ni mtume chishikizwa na malaika wahyi kila chintu amurila kuwaye na kuondoka na kukomeza, waliko ni rasulan nabiya. Hadire mujitu subhanahu wa ta'ala mpere sharafu nkuru mpero kuwaye hadi warafa'nahu makanan aliya. Isa nakarka iyo makanan aliyan wanazuoni hadire ni kuwaye pereshela kuzimu ya sita huhado, wengine huhada ni kuzimu yane wanayo moi karka malaika wachondoko chimziarato ondoshele mambile na sulame kumpeleka panzize bawani kake dirito mpeleshere kasa Mujiri subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu tu Mujiri subhanahu wa ta'ala sullumpeleka oko hadire peleshela na Mtume sallallahu alaihi wasallam thibitishizo waye enzele hadire falamma khalastu ila Idrisa mudami mpaka nondoshero komero kuzimuyane Mtume sallallahu alaihi wasallam komero ka Sayyidina Idrisi masku ya mi'raji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire nambire Sayyidina Jibrili qala hadha Idrisu, huyo ni Idrisi, fasallim alayhi, mpe salamu. Hade fasallamtu alayhi faradda, nimpe salamu, rudile salamu mpero. Thumma qala marhaban bil akhi salih wan nabiy salih, ona dire salamu ndako mtume mema na maana ndua mema na mtume mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam dirkameni naye na kamilowa mudaye ondoshero tukila na malaika komeza apo kuzimuyane kishkilake chimona malakul mauti mambile mi apa ndio mahalami nfaramila khutalawe ruhu karka wantu wafiro apo kuzimu na kabilowa ni Nabiyullahi Idris kabri tayiko ti karka kuzimu yane kabriye. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mwenyeze hata mitume wengine yo marungu na wako hapa ba Mtume sallallahu alaihi wasallam dirkamene na Adamu, dirkamene na Musa, dirkamene na Haruni, dirkamene na Yahya, dirkamene na Nabiyullah Idris, dirkamene na Ibrahimu na Musa, dirkamene na wote katika kuzimu. Chipanda hii na kwa una wengine, chipanda hii na kwa una wengine mpaka ya sita dirkamene Nabiyullah Musa, mpaka ya saba dirkamene Nabiyullah Ibrahim, dirkameno na katika wae waweno ni Nabiyullah Idris. Na kambilowa qad asha ba'da Nabiyullah Adam, inshize baada Nabiyullah Adam kuwaye kuondoka duniani baada wakati khadara walikuondoshero tumila utume ndiye Nabiyullah Idris wadoa innahu awwalu nabiyyin bu'itha ba'da Adam, mtume wa kandra baada Nabiyullah Adam kutumowa wa Shith. Shith ni maana Nabiyullah Adam, na kamilowa ndiye Nabiyullah Idris. Na katika kauli zingine wada kana malikan ala Masr, walikuwa muyo Misra ondoshero degero. Mahala ingine wada kana yaishu fi Babil alpande la Iraqi chiisho, lakini udhila bibila ondoshere hapo. Katika sifa sura zayo sifiko nazo ni alilmu walhikma, mujitu mpere ilmu mpero hadire. Kana Idrisu alayhi salam min akthari al-anbiya'i ilma, nikarka mitume wanao ilmu zaidi hadire. Waqila annahu awwalu man khatta bilqalam, muntu wakandra andisho kalamu ndiye Nabiyullah Idris hadire. Waallama an-nas al-ulum, ondoshero kubarsha wantu walikoondoshero kuwaina kubarsha wantu ilmu al-falak walikochiwo kulangala nota kiwa nini kila chintu, na ilmu alhisab hesabu hizi nakhshoma hadire hapo waliko dunia kandra tu yanzizo wantu wachivarangozi muntu wakandra ondoshero shomero nguo hade Nabiyullah Idris ondoshere shomelele ruhuye nguo na chishomo nguo. Na karka kana ma'rufan bikathrati ta'ati wal ibadati lillah, ni maarufu kwaye chimaabudila mujitu subhanahu wa ta'ala na chimtia mujitu subhanahu wa ta'ala zaidi. Nataka sifa sura Wa muntu maabudira mujitu na humtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Sa mujitu subhanahu wa ta'ala dene waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Muntu tamtiu mujitu tamtiu na mtumewe au yoliwane duniani na akhira. Isa kabilo waliko ni karka wantu wachimtio mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala hadire warafa'nahu makanan aliyya, wanazuoni katika aya hiyo hadani ay rufi'a ila samai rabi'a, henda kwa fasiro kuwayo peleshela kuzimuyane jisayilo katika hadithi, ama annahu kana lahu maqamun rafi'un 'inda Allahi, kama wana makani ya ilu daraja nkulu wanayo bisababi imanihi wa taqwa, kasababu imani yake qawiyi na taqwa ya mujitu zaidi, mujitu ni daraja ichimunde ilu. Na kila muntu takuwa na imani na mujitu, takshikamano na taqwa ya mujitu, mujitu subhanahu wa ta'ala muondora daraja yake. Mujitu mpa ilmu, wattaqullaha wa yuallimukumullah yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa ondora daraja yao. Isa tena Nabiyullahi Idris na kambilowa mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimire chimaliza baadi yaye kuisha miaka mingi na kuondoka kufanya da'wa karkanti ondoshere jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam khuburilo na ahlul ilmi khuburo. Hata Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chiwoche cha Fathul Bari hadire anna siddiqan li Sayyidina Idris min almalaikati, menza karka malaika wa Sayyidina Idris hadire waliko hamalahu baina janahaihi, moi karka malaika waliko ni menzawe mtukire karka mbawaze, wasaada bihi ila sama, panzile naye kuzimu baada an saalahu huwa dhalik. Ndiye mambiro takhadira wehendra nani takhadira khurasha mambe chilawe. Walamma wasala ila samai rabi'a, hadi mudae komero kuzimu ya yane laqiya malakul maut, hadire dirkamene na malakul maut, faqabada ruhahu fiha, tete ruhu ya apo. Mujiri subhanahu wa ta'ala di qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhim alqatl ila madaji'ihim, kila mo mahala andikili la kufa yemenewe hupeleko ruhuye katikitize kachako takpeleko wena kabilo chilani na kendo taloa na kendo kufa tabe mene taktomo pesa takurasho batera takendo takumaliziko wema na takufakar kandira wemene takumera gari takpandra takumera pesa zo takenda papo mujidu kila mo yemenewe takweturuye karka posto yae andikilila naye nakabiloa andikilila kwa ihtaloa ruhuye karka kuzimu yane kasani mujidu subhanahu wa ta'ala mondere ilu darajaye. Karka darsi za shtafato ama faida ya sishtafato kana Nabiyullah Idris ni alilmu walamalu bihi, wa mujitu mpele ilmu na kushtumikila yo ilmu hiyo kako chintu chisura mujitu kupa ilmu kutumikila, lakini pela ilmu kodhizo ni mbali na stendozo ni mbali. Mujitu subhanahu wa ta'ala ize ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kasani kuondoka ni kwa hada jawabu chimara kufanya stendo zingine. Mala ingine mujitu ati atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hadire nakamura wantu zema lakini ruhuzinu nakuliwala. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam karkaye na kendron karka iyo rihlatul Isra wal Mi'raj wene wantu makhasi yao nakhtindoa kama khasi ya mulo ya muloni limile nakhtilangoa na milomoye kila chimaliza khtindo tena. Tumenahile sallallahu alaihi wasallam bi Sidina Jibrili nani awa mambile awa ni khutaba usu, ni wantu wenye ilmu watakondoko wanakamura zintu wakaoko wanafanya zingine. Kasa ni hatari wantu wingi takurasha tendozo kolko khodizo na stendozo lisanul hali antaqu ni zaidi yo lisanul hali mtu chukuona ni taqiyi chukuona fanya khairi chukuona au wanafunzo hata hubarata na wantu barata, lakini chukuona hapa na kamura wantu wenzereka huko na kenda nafanya jawabu za umuriani takuwa hiyo dini maana kitumura ije maana ladha yake.
Sasa tena katika zintu muhimu ndio nakabiliwa ilmun bila amalin kashajarin bila thamarin. Ilmu bila amali, mujitu khupele ilmu na iwo, lakini hufanyilizi amali ni kashajarin bila thamar, ni kama muti wiko hapo haileti matunda, haina faida hata shadara. Muti wa matunda ndio na faida. Kisa nakabiliwa faqad kana Idrisu alayhi salam aliman mualliman linnas, walikoni alimu na chibarsha wantu. Tasawe kuondoka kubarsha mbele barsha ruhuyo kuwawe khira kisitumikila wantu yawe toka barsha na sahali kuondoka kitala. Isa moyo katika sifa sura zake mujitu mpelo kana aliman mualliman linnas, yakanda ina daraja nkuru. Mujitu subhanahu wa ta'ala yaqul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, watakuwa sawa sawa mwenye ilmu na mtu jahili hawawi sawa sawa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum, watu muumini siku ya kiyama watakuwa na daraja nkuru, watakuwa na loa. Walladhina utul ilma darajat, hadire wenye ilmu watakhpirikwa daraja zaidi. Sayyidina Abdullah ibn Abbas adire daraja 100 ile ya watu wengine, na kila daraja moja hata ya pili miaka 500 inaendoa. Isa tena hadire ya kandra sifa ya pili aliman, ya pili mualliman linnas, kubarsha watu hakuchintu chisura wawe khairi wepete na kuondoka kumanfaisha watu. Lakini nakamiloa sondoke kuwa kama tala tala inakunurisha watu yo ruhu inakupisha venawe samure wawe wewe menewe tunakutumikila takuwa kama tala tala inakunurisha watu hapo zote huije, lakini kidara yo menewe inakutakatiza mulo kama sumu. Sasa tena sifa sura ya wanayo nasi kidadhalate muntu chiwaye na kusoma ilmu, chiwaye na kumera ilmu na kulomba ilmu kama jitu moja na kupa ilmu ya kutumikila. Ya pili ni sabri wathabatu ala alhaq, wana sabri wanayo mitume mujitu katika sifa kuru yao wanayo, na sisi takadru kupambaru uzitu ni sifa ya sabri. Na kambiloa na chimaliza nyingine fadlul ibadati walqurbu min Allah, waliko chidadharata zaidi katika ibada ndizo siku hizi za khairi za sisi kudadharata zaidi na kurubisha ruzitu kama mujitu zaidi. Na mujitu subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi adire takuchindu takurubisho zaidi kama zame kufanyizwa fardhi wawe na kudadharata. Sasa china kingia siku 10 za akhiri, chinangalia sala zitu tano, china kusala ka wakati, china kusala ka jamaa, nyumbani kitu nasalowa, wake wanasala, wana wanasala, lazima kurangala, haitoshi wewe peke kwa wanasala. Amila ku anfusakum wa ahlikum nara, okora ruhuyo na wantu wa ahlio, mke wa hasali, wana wa hasali, zile kishikila rahma za Mujiri subhanahu wa ta'ala, haitoshi wewe peke wawe na sala. Sasa tena lazima chidadharate gala katika ilmu sabri dadhali mujitu pele daraja nkuru nasi mujitu subhanahu wa ta'ala jisio chondoka shikamana na dini ya mujitu, shikamana na taa ya mujitu, takwa ya mujitu, shiwana sabri katika dunia mtihani shqadara, na sisi takuliwana duniani na akhira. Na inshallah mbele yetu yiko siku za 10 za Ramadhani za akhiri, siku za Lailatul Qadri zimo katike inshallah. Menye kuliwana ni muntu taksamehu dhambi za mujitu shikabila nasi inshallah. Menye kuliwana ni muntu takula toa hurri na mulo katika siku hizi selo ama takula sela inshallah mujitu nashikabila inshallah taala. Menye kuliwana ni muntu takuondoka takupata Lailatul Qadri, mujitu nashpa nguvu, nashpa tawfiki, nashpa fanya amali na chilangalika rahma na sipate Lailatul Qadri. Moja isiondoke kumaliza mwezi ya Ramadhani na sita shikupata Lailatul Qadri inshallah taala. Mujitu nashpa fi dunya hasana, nashpa fi al-akhirati hasana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.